Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Jeshi la dhibiti hali Pakistan kufuatia shambulio lililofanywa katika chuo kikuu nchini Pakistan na kuua watu wasiopungua 20 na kujeruhi wengine wengi. Huku miili ya wanajeshi wa Kenya waliouawa kwenye shambulio la Al-Shabaab nchini Somalia ikisafirishwa nyumbani, familia zinahamaki kwa kutoambiwa ukweli kamili. Tutakwenda katika kisiwa cha Tonga kutazama nini kinachosababisha asilimia 40 ya watu nchini humo kuwa na unene wa kupindukia. Katika habari za michezo usiku huu, mtihani mgumu kwa Liverpool. Baada ya kutoka sare mchezo uliopita, je, wataweza kuepuka aibu ya kutolewa na klabu ya Exeter katika mchezo wa kombe la FA? Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Na tuanzie kaskazini mwa Pakistan ambako maafisa wanasema vikosi vya usalama vimefanikiwa kumaliza shambulio la silaha na bomu katika chuo kikuu karibu na Peshawar. Takriban watu 19 wanaripotiwa kuuawa, wengi wao wakiwa wanaume, katika kampasi ya chuo kikuu cha Bacha Khan, wilaya ya Charsadda. Makundi mawili ya Taliban kutoka Pakistan yametoa taarifa zinazokinzana, moja likikiri kuhusika na shambulio huku lingine likikanusha. Waziri Mkuu Nawaz Sharif amelaani shambulio hilo akisema serikali yake imedhamiria na ina wajibu wa kukomesha kabisa shughuli za kigaidi nchini mwake. Shambulio hili linatokea huku kukiwa na mwiba wa mashambulio ya ghafla kutoka kwa wapiganaji wa Kiislamu eneo hilo. Sammy Awami anaarifu zaidi.
Vikosi vya Pakistan, silaha zao mikononi, wanakimbilia kampasi ya chuo kikuu kukabiliana na wapiganaji ambao wamefanikiwa kuingia ndani. Ghafla operesheni kamili ikachukua mkondo wake na ikawa wazi kuwa watu wenye silaha walikuwa wanaua yeyote waliyemwona. Lakini mamia ya wanafunzi na wafanyakazi walifanikiwa kukimbia kupitia moja ya malango makuu, wakashusha pumzi kuwa wamepona shambulio ndani ya madarasa na majengo ya mabweni katika chuo kikuu hiki kikubwa. Shambulio lilichukua muda wa saa 3.
Firing की आवाज़, पिछले साइड से फायरिंग की आवाज़ आई।
Tulisikia milio ya risasi kutokea nyuma ya kampasi, tukadhani labda kuna watu wanapigana. Kisha milio hiyo ikaongezeka. Halafu tukasikia, ingieni vyumbani na msitoke nje. Kisha vikosi vya usalama vikaja. Wameonyesha ushujaa mkubwa.
मेरा जो दोस्त था वो जो था
Kulikuwa na hamaki kubwa sana na hofu mpaka rafiki yangu akajirusha kutoka jengo moja la chuo kikuu. Jengo ni refu sana, lakini bado aliruka kwa sababu alitishika sana. Tuliona wapiganaji wakiimba Allah ni mkubwa.
Ishara nyingine ya kiwango cha shambulio hili ni idadi ya magari ya wagonjwa katika eneo la tukio yakibeba majeruhi na waliokufa. Wengi waliojeruhiwa wamepelekwa hospitali ya karibu hapa Charsadda, lakini waliojeruhiwa vibaya zaidi wamehamishiwa hospitali kuu ya Peshawar. Idadi ya waliokufa bado haijajulikana. Kwa hiyo nani amefanya shambulio hili? Mwanzo, kamanda Umar Mansur wa kikundi kimoja cha Taliban kiitwacho Hakimullah Mehsud alisema wapiganaji wao wanne wa kujitoa muhanga walihusika na shambulio katika chuo kikuu cha Bacha Khan leo. Lakini baadaye msemaji wa kundi kuu la Taliban ya Pakistan au TTP akalaani vikali shambulio hilo na kukana kabisa kuhusika na kundi hilo dogo kwa kile alichokiita shambulio lisilo la Kiislamu. Lakini kile kinachofahamika ni kuwa wapiganaji walifanikiwa kuingia ndani ya chuo kikuu kirahisi kwa kuruka ukuta wa nyuma, njia ile ile iliyotumiwa na wapiganaji wa Taliban walioshambulia shule ya jeshi mwaka mmoja tu uliopita na kuua zaidi ya watoto 130. Sasa kwa mara nyingine tena maiti za wanafunzi na walimu zinahesabiwa baada tu ya shambulio lingine la wapiganaji wa Kiislamu katika taasisi ya elimu. Sammy Awami, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii na nyingine nyingi unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com.
Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Bei ya hisa katika masoko yote ya Asia na Ulaya imeshuka kutokana na wasiwasi wa bei ya mafuta na pia matarajio ya uwekezaji nchini China. Na kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 12, bei ya mafuta ghafi imeanguka na kuwa chini ya dola 28 kwa pipa moja. Hali hii imejitokeza baada ya taarifa za kuanguka kwa uchumi wa China mwaka uliopita na kuwa chini kabisa kuwahi kutokea katika kipindi cha miaka 25. Shirika la mpango wa chakula duniani WFP linasema nusu ya watu wa nchi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati wanakabiliwa na janga la njaa kwa sababu ya mgogoro unaoendelea nchini humo. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika hilo ni kwamba karibu watu milioni 2.5 hawana njia ya kupata chakula. Idadi hiyo ni mara mbili zaidi ya watu waliokumbwa na njaa mwaka mmoja uliopita. Kufariki kwa kasa wa kale anayechukuliwa kama ni alama ya uhuru wa Vietnam kumesababisha huzuni kubwa sana nchini humo. Wengi wanahofia kwamba kifo cha kasa huyo kitautilia nuksi mkutano wa chama tawala utakaoanza Alhamis, hasa kutokana na malumbano ya chama hicho. Kasa huyo anayependwa hata kupewa jina la kasa babu wa mababu sasa atahifadhiwa. Kenya imetangaza kuwaua zaidi ya wapiganaji 100 wa Al-Shabaab katika shughuli za kijeshi nchini Somalia, miongoni mwao wakiwa ni viongozi 10 wa kundi hilo. Lakini huku msemaji wa jeshi Kanali David Obonyo akieleza hayo, baadhi ya raia wa Kenya hawajaridhika na hatua ya serikali kutofichua maelezo ya kutosha kuhusu idadi kamili ya wanajeshi wa Kenya waliouawa au kujeruhiwa kufuatia shambulio la Al-Shabaab Ijumaa iliyopita, wakati kundi hilo lilipotangaza kuwaua zaidi ya wanajeshi 60 wa Kenya na wengine kutekwa. Mwandishi wetu Bashkash Juksodai ana maelezo zaidi kutoka Nairobi.
Haya siyo waliotazamia Wakenya. Miili ya Wakenya wanne ikirudishwa kutoka Somalia. Miili zaidi inatazamiwa katika kipindi cha siku chache zijazo. Lakini kuna maelezo machache mno jinsi wanajeshi hao walivyouawa Ijumaa iliyopita chini ya wapiganaji wa Al-Shabaab na vipi wanajeshi wa Kenya walipigwa kiasi hicho. Baadhi ya familia zinaeleza kwamba hawajapata habari zozote kuhusiana na wapendwa wao.
Taarikh 15 markaan joogo Jimco ah.
Nilisikia juu ya shambulio hili katika kambi ya jeshi kupitia vyombo vya habari siku ya Ijumaa. Tangu wakati huo sijasikia chochote kutoka kwa mwanangu. Sijasikia lolote pia kutoka kwa serikali. Simu yake imeshindikana. Namwombea tu.
Ruuxna wiilkayga inuu nool yahay inuu dhintayna warka ma haya.
Huku malalamiko yakizidi, serikali imetaka wote watulie.
Search, rescue and recovery operations are ongoing,
Kama nilivyoashiria awali, hali ya kutafuta na kuokoa inaendelea, na kutokana na hayo tunatazamia kuendelea kuwapokea wanajeshi wetu zaidi katika siku chache zinazokuja, na tutaendelea kuarifu kinachotokea shughuli hizi zikiendelea.
and consequently we expect to see more of our soldiers in the coming days, and we will keep you abreast of these developments as the operations continue.
Tunataka muendelee kuwa watulivu katika suala hili.
Al-Shabaab imetoa picha inazodai ni kuhusiana na mashambulio la Ijumaa dhidi ya kambi ya kijeshi ya Kenya zinazoonyesha uharibifu mkubwa na hata miili ya wanajeshi waliouawa. Hata hivyo, BBC haiwezi kuthibitisha uhalali wa picha hizo. Rais Uhuru Kenyatta anasema njia ya pekee ya kusonga mbele ni kuendelea na vita dhidi ya Al-Shabaab licha ya changamoto zinazojitokeza. Hata hivyo, raia watakuwa wakiwaza juu ya gharama kubwa inayohitajika katika kudumisha amani katika ukanda huu. Bashkas Juksodai, BBC.
Kufuatia taarifa hiyo, ni wazi kwamba raia wa nchi wana mtazamo tofauti kuhusiana na vifo vinavyotokea wakati wa shughuli za kijeshi ukilinganisha pengine na mtazamo wa wanajeshi wenyewe. Na kuzungumzia suala hilo naungana na mchambuzi wetu wa masuala ya usalama Simiyu Werunga akiwa katika studio zetu za Nairobi. Karibu sana. Unadhani jeshi la Kenya au la nchi yoyote lile linawajibika kuwaeleza raia wake kuhusiana na idadi ya vifo vya wanajeshi wa nchi hiyo?
Nadhani sio jeshi lenyewe, lakini tuna wizara ambayo inasimamia masuala ya kijeshi na kuna wanahabari ambao wameandikwa na serikali ambayo ni juhudi yao kuhakikisha kwamba yale yote yanatakiwa kujulikana na wananchi, ni lazima wawapee hiyo habari. Nadhani hapa kidogo tumejivuta kama nchi na ni kuhuzunika kwamba wengi ambao walikuwa na wanao, wapenzi wao, wazazi, hawajawahi kusikia lolote kutoka kwa yale yaliyotendeka katika nchi ya Somalia siku 5 sasa tangu yafanyike.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hata familia binafsi, maanake kuna lile la kuwaambia umma, lakini kuna familia ambayo binafsi unaweza kumwambia kwamba ndugu yako, mwanao, mumeo amefariki. Hilo halijatokea bado.
Wengi kwa wale sisi tumeyasikia na wale wengine ambao tunawajua, wengi mpaka sasa hawajapata lolote kutoka kwa serikali. Maoni yangu ni kwamba labda kwa sababu shambulio hilo lilipotokea kulikuwa na hali ya kutokuelewa ni yapi yanafanyika, ni nini kinaendelea, alafu pia kukawa kunaendelea hali ya operation mpaka wakati ile jeshi lingine letu lilifika katika hiyo kambi kujaribu kustahimili hali, imechukua muda. Na ndio kwa sababu tunafikiria serikali haina information ya kutosha kuwapea Wakenya, na ndio kwa sababu wamechukua muda mrefu namna hiyo.
Huenda ikawa labda sababu nyingine, labda wanaojivuta idadi labda ni kubwa mno, ambapo labda wanasuasua kusema ukweli.
Idadi hata kama ingekuwa ni nyingi Zuhra, lakini walio na wanao, walio na wapenzi wao na wale ambao wanahusika individually, at least wangekuwa wameambiwa hali, hata kama sisi wengine hatuambii kama Wakenya, lakini waliohusika haswa kabisa wale wako affected directly, tunafikiria kwamba serikali ingejaribu kuwaelezea, kwa sababu kila mtu anajua ako na mtu mmoja fulani alikuwa katika hiyo kambi ya Somalia, na ingekuwa ni vema kama serikali ingejaribu iwaelezee wale wanaohusika directly, hata kama sisi wananchi hatutaambiwa kwa sababu ya nambari ambayo ya wale wamefariki. Lakini mimi nikifikiria ni kwamba labda vile Wakenya wanasema nambari ni kubwa, pia nadhani kuna tatizo la kujua kikamilifu ni wangapi ambao mpaka sasa waliuawa.
Shukran sana. Huyo ni mchambuzi wetu wa masuala ya usalama Simiyu Werunga. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Maafisa wa kaskazini mashariki mwa Pakistan wamesema wamemaliza mashambulizi ya bunduki na mabomu katika chuo kikuu ambapo watu 19 wameuawa na kujeruhi wengine wengi. Jeshi limesema limewaua washambuliaji hao.
Kenya imetangaza kuwaua zaidi ya wapiganaji 100 wa Al-Shabaab katika shughuli za kijeshi nchini Somalia, miongoni mwao wakiwa ni viongozi 10 wa kundi hilo. Hata hivyo, kumekuwa na hasira kwa baadhi ya Wakenya wakihisi idadi kamili ya wanajeshi wao waliouawa haikufichuliwa. Ndiyo nchi inayoaminiwa kuwa kitovu cha wapiganaji wa jihad barani Ulaya. Umoja wa Mataifa unakisia kuwa zaidi ya vijana 500 wa Ubelgiji wamesafiri kwenda kupambana nchini Syria na Iraq. Wengi wao wameuawa wakijaribu kufanya ugaidi Mashariki ya Kati na Ulaya, lakini wameacha familia zao nyuma ambao aghlab hujaribu kuwazuia kusafiri huko. BBC imekutana na familia hizi katika mji wa Molenbeek walikoanzisha miradi ya kusaidiana. Peter Musembi anaripoti.
Anis na Abdul Malik, wote wawili raia wa Ubelgiji waliouawa wakipigania vikundi vya jihadi. Anis aliuawa katika shambulio la angani la Marekani na Abdul Malik alijilipua. Lakini hawakusababisha athari Iraq na Syria pekee. Nyumbani wamewaacha wazazi waliopata habari za vifo vyao katika mtandao wa kijamii.
You receive a short message, only 5 lines.
Unapokea ujumbe wa sentensi 5 pekee.
Are you the mother? Yes, I'm the mother.
Wewe ndio mama yake? Ndiyo, ni mimi.
Your son has died during the attack.
Mwanao amefariki katika mashambulio. Unastahili kuona fahari.
You must be proud of your son.
Lakini Geraldine hakuona fahari yoyote kwa kifo cha mwanawe. Alishuhudia namna alivyobadilika akijazwa itikadi kali. Aliwahi pia kumshtaki kwa polisi.
We do something that is not easy for parents to go to the police.
Tunafanya kitu kigumu sana miongoni mwa wazazi, kumshitaki mtoto wako kwa polisi.
Then we ask
Tumewaomba wamzuie, lakini walituambia hapana.
can they take our complaint? Say, please block him.
Hawakutaka. Tumewaambia ndiyo, ni lazima mfanye hivyo kwa sababu tuna uhakika atakwenda Syria kupigana.
And they say us, no, they didn't want to do it. They say, yes, we must do it because we are sure that he will go to Syria and we must stop him.
Lakini hilo lilikataliwa na Anis alipigania kundi la IS kwa mwaka mzima kabla ya kuuawa, na hakuwa peke yake. Mamia ya vijana Ulaya wamekwenda kupigania jihad, na sasa wazazi wa vijana hao wameanzisha kikundi cha kusaidiana. Na kwa watu kama Najat na Idris itakuwa vigumu sana kusahau. Mwanao Abdul Malik alijilipua katika mji wa Haditha mnamo Novemba mwaka uliopita. Japo imechapishwa rasmi namna alivyofariki, wazazi wake wanasema kuwa ina uchungu sana na hawawezi kuamini.
أنا أول مرة لما راح ابني بديت أعرف
Vijana wangu walipokwenda Syria ndio nilianza kujua ni nini kinachoendelea duniani. Wapiganaji hao wameandika katika Twitter kuwa kijana wangu ameuawa. Lakini mimi moyoni najua kuwa bado yuko hai.
أنا ابني مات، بس في قلبي أنا لسه ابني عايش.
Jihadi za kikatili zinaendelea kusababisha huzuni miongoni mwa wengi duniani na athari zake zinajitokeza kwa njia mbalimbali. Peter Musembi, BBC.
Hebu sasa tuelekee katika kisiwa cha Tonga kilicho katika bahari ya Pasifiki. Inaarifiwa kuwa nchi hiyo ina watu walio wanene kupita kiasi katika dunia yetu hii. Kiasi cha asilimia 40 ya watu wa Tonga wana aina ya pili ya kisukari na umri wa kuishi unapungua, na maradhi kama vile kisukari yanakuwa ni mzigo mzito kwa serikali iliyo maskini. Serikali inajaribu sana kukabiliana na tatizo hili, lakini inakuwaje hata hali ikafikia hapo? Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Kila asubuhi wavuvi wa Tonga huleta samaki wao sokoni, lakini inakuwa vigumu sana kuwauzia wateja, hasa kwa vile kuna ushindani mkubwa. Hebu angalia, kumepunguzwa uingizaji wa nyama kama vile ya kondoo yenye mafuta mengi, kwani imekuwa ndio chakula cha kawaida katika miaka hivi karibuni. Katika hali ya utandawazi, biashara imekuwa rahisi na chakula kimekuwa na bei nafuu. Maduka makubwa yote yamejaa vyakula vya makopo na pia nyama zilizohifadhiwa kwenye barafu. Bidhaa zote hizi zinatoka nchi za nje. Mazao na bidhaa zinazotengenezwa nchini humo huwa ni ghali sana. Lawama zote za tatizo la unene zimetupiwa chakula kutoka nchi za nje, kwani athari zote za afya katika visiwa vya Pasifiki sio tu ni gharama kubwa kwa serikali, lakini pia ni mzigo mkubwa kwa sekta ya fedha ya serikali. Madaktari wanafanya kazi kwa bidii kubwa licha ya juhudi kubwa ya serikali za kuwaelimisha watu kuhusu hatari za unene wa kupindukia na maradhi kama vile kisukari, lakini bado haya hayatiliwi maanani sana hapa.
Where we are, we still continue to see so
Hapa tulipo tunaendelea kuona watu wengi wakiishi na ugonjwa wa kisukari, Kazi zetu hazipungui, bali ndio zinazidi kuongezeka.
Familia za kina Huni wamepitia mengi. Gisaya amekatwa mguu miaka kadhaa iliyopita kwa sababu ya ugonjwa wa kisukari, lakini yeye sio mtu pekee anayeugua ugonjwa huo.
It started with my grandma,
Kwanza alianza bibi yangu, na sasa mama yangu, baba na dada zangu wawili, na hivi sasa mimi mwenyewe.
my mom, my dad, two of my sisters, and now me. And we've gone from just eating whatever to watching what we eat.
Tulikuwa tukila tu bila kuangalia nini hasa tunachokula.
Baadhi ya wanasayansi wanaamini kwa tatizo la Tonga kwa upande mmoja ni kwamba kisukari ni maradhi ya kurithi na kwamba hapo zamani mara nyingi watu wakiishi kwa kipindi cha muda mrefu bila chakula. Hivyo basi miili yao imezoea kung'ang'ania mafuta. Waziri wa afya ya Tonga anafikiri kwamba watu wanaweza kujitahidi zaidi ili kujisaidia wenyewe.
They know that if they do this, they will get sick.
Wanaelewa kwamba wakifanya hivi wataugua na wataishia hospitali, na wakifika hospitali lazima walipe.
End up in the hospital. And if they end up in the hospital, but right now that is not the mentality of people.
Lakini hivi sasa watu hawafikiri hivi.
We do what we do, we get sick.
Sisi tunafanya tunaloweza.
We won't be charged.
Wakati wanasiasa wanatafuta njia za kutatua tatizo hili, madaktari wanatafuta tiba. Suluma Kasim, BBC.
Katika habari za michezo baadaye kidogo tutakwenda Rwanda kusikia yaliyojiri hii leo katika michuano ya CHAN inayoendelea nchini humo. Amavubi walikuwa uwanjani wakipambana na Gabon. Tutakuwa na matokeo yote ya kundi A. Tutakuletea taarifa hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo baada ya muda mfupi. Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Hii ni London na sasa moja kwa moja tuelekee viwanjani. Leicester City wanawakaribisha Tottenham Hotspur usiku huu kwenye uwanja wa King Power, wakati Liverpool nao wakicheza na Exeter katika mchezo wa raundi ya tatu kombe la FA. Meneja wa Leicester City Claudio Ranieri anatarajiwa kufanya mabadiliko kadhaa, huku Demarai Gray, mchezaji ambaye ndio kwanza wamemsajili, akitarajiwa kuanza. Mchezo wa awali uliochezwa White Hart Lane ulimalizika kwa sare ya mabao 2-2, Harry Kane akipachika bao la kusawazisha katika dakika ya 90. Meneja wa Spurs Mauricio Pochettino naye pia anatarajiwa kubadili kikosi chake. Katika mechi nyingine, meneja wa Exeter Paul Tisdale amesema timu yake haina cha kupoteza. Mtihani utakuwa zaidi kwa upande wa Liverpool watakaojaribu kuepuka aibu ya kutolewa na timu ya daraja la chini.
We will play now with, I think, with a team with fresh legs, and that's when we go to next round.
Tutachezesha timu yenye wachezaji ambao wana ari ya kucheza na wanaotaka kufuzu kuingia raundi ya pili ya kombe la FA.
What's not easy.
Sio kazi rahisi.
We saw that Exeter,
Tuliona tulipokuwa Exeter, lakini utakuwa mchezo tofauti na tutajaribu kujitahidi kusonga mbele. Baada ya hapo tuna mechi ya ligi kuu dhidi ya Norwich. Hali ndiyo hiyo.
That's the situation.
Michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa nyumbani CHAN imeendelea leo kwa wenyeji kujitupa uwanjani. Mechi iliyomalizika hivi punde, Ivory Coast imeichapa Morocco bao 1-0. Yves Bucyana anaarifu zaidi kutoka Kigali.
Mechi ya kwanza katika uwanja huu wa Taifa Mahoro imemalizika kwa timu ya Rwanda kupata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Gabon. Amekuwa mshambuliaji Ernest Sugira aliyeweka juu timu ya Rwanda kwa kupachika magoli yote mawili, na timu ya Gabon kupitia mshambuliaji wao Salem Bopanza ndiye ameweka goli la kufutia machozi. Timu ya Rwanda leo imecheza mchezo wa kueleweka, mchezo wa kujiamini kuliko ilivyocheza mechi ya awali. Kwa matokeo haya, timu ya Rwanda ina uhakika kwamba itasonga mbele katika robo fainali. Kesho tunatarajia mechi za kundi B linalochezea kwenye uwanja wa Huye kusini mwa Rwanda, ambapo timu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itapepetana na Angola, ilhali timu ya Cameroon itamenyana na Ethiopia. Dosari kubwa ambayo imejitokeza katika mashindano haya ya CHAN yanayoendelea nchini Rwanda ni mfumo mzima wa kuingiza watu viwanjani. Unakuta maelfu kwa maelfu ya watazamaji wamebaki nje kwa kukosa namna ya kuingia, ilhali wamenunua tiketi. Mfano, uwanja huu wa Mahoro una milango zaidi ya 10, lakini unakuta kwamba milango isiyozidi mitatu tu ndiyo imefunguliwa.
Ni Yves Bucyana. Katika tenis, bingwa mtetezi wa Australia Open Serena Williams pamoja na Novak Djokovic wamesonga mbele na kuingia raundi ya tatu kiulaini. Williams ambaye ni mchezaji namba 1 duniani alimgaragaza Hsieh Su-wei kutoka Taiwan kwa seti 6-1, 6-2 na kuingia raundi ya tatu. Naye Novak Djokovic aliweza kumtoa Quentin Halys kwa seti 6-1, 6-2 na 7-6. Roger Federer na Maria Sharapova pia wameweza kusonga mbele. Ni hayo tu katika michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Ni kuhusiana na yale masuala ya kunenepa kupita kiasi kule Tonga. Mohamed Suleiman anasema vyakula vya kisasa vipigwe marufuku. Anasema mimi naona hiyo itasaidia sana. Emmanuel Chilimo anashauri kuanzishwa sera ya kutumia vyakula vya asili na mazoezi. Na Bama Prince Arsenal anasema unene ni kuridhika na maisha unayoishi na unene mzuri ni ule unene wa mazoezi. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye miongoni mwa volkano zilizo hai Mexico basi imefoka tena. Picha hizi za kipekee ambazo unaziona hapo ni za volkano maarufu ya Colima ambayo ilitoa gesi na majivu tele kwa takriban kilomita 2.5 kwenda juu. Maafisa wanasema mlipuko ulifuatiwa na kufoka kwa majabali ya moto meupe kutoka kinywa cha volkano. Na kwa habari hizo hatuna cha zaidi, usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Na watakieni nyote mlale unono.